Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu habari ya operesheni ya kijeshi inayoitwa Operation Barbarossa. Hii ni operesheni kubwa kabisa kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Operesheni Barbarossa ilikuwa ni operesheni ya kijeshi iliyofanywa na Ujerumani dhidi ya nchi ya Urusi mnamo tarehe 22 Juni mwaka 1941. Operesheni hii ilifanyika wakati wa vita kuu ya pili ya dunia na ilifanyika chini ya serikali ya Ujerumani ikiongozwa na Adolf Hitler na washirika wake wa kivita walioitwa the Axis. Lengo la operesheni hii ilikuwa ni kuwaondoa Warusi upande wa magharibi na upande huo kukaliwa sasa na Wajerumani. Pia operesheni hii ililenga kuiteka Urusi na kupata mateka ambao wangetumika katika vita na shughuli za mashambani kwa upande wa Ujerumani. Hii ndio operesheni ya kijeshi iliyokuwa kubwa zaidi katika historia ya dunia, kwani ilihusisha vifaa hatari sana vya kivita, jeshi kubwa na mauaji makubwa kwa kutokea katika historia ya vita katika dunia. Operesheni hii ilianza kuandaliwa na Adolf Hitler na chama chake cha Nazi mnamo Julai mwaka 1940 na kuthibitishwa na Adolf Hitler mwenyewe tarehe 18 Disemba mwaka 1940. Wakati wa uvamizi huu zaidi ya wanajeshi milioni 3 wa upande wa Ujerumani akisaidiwa na washirika wake walioitwa the Axis walivamia Urusi. Operesheni hii ilitumia magari ya kijeshi yapatayo 600,000 na farasi waliokuwa na supply vitu vya mahitaji pia jumla ya farasi hao walikuwa 600,000 kama nilivyosema, na zaidi ya wanajeshi milioni 3. Katika operesheni hii ya kivita mauaji makubwa na ya kutisha ya raia na wanajeshi yalifanyika pengine kuliko operesheni yoyote ya kijeshi kuwahi kufanyika katika historia ya dunia. Katika operesheni hii takriban wanajeshi milioni 5 wa Kirusi walitekwa ndani ya muda mfupi tu, na wengi wao waliuawa, hawakuachwa salama. Pia wanajeshi wa Ujerumani waliua mateka wengine wa vita wapatao milioni 3,300,000 kwa kuwanyima chakula. Hii mbinu iliitwa starvation plan. Na pia wengine waliuawa kwa mtutu wa bunduki. Lengo ilikuwa ni kuondoa kabisa Warusi eneo hili ili likaliwe na Wajerumani. Pia takriban Waisraeli milioni 1 pia waliuawa, waliokuwa hawa Waisraeli walikuwa wanaishi Urusi waliuawa katika vita hiyo. Majeshi ya Ujerumani na washirika wake walipata ushindi mkubwa na wa haraka, kwani jeshi la Ujerumani lilikuwa na uwezo mkubwa sana, na lilikuwa limeandaliwa vizuri kivita, lilikuwa na silaha za kutosha na magari ya kijeshi ya kutosha, na lilikuwa na wanajeshi waliokuwa wamepewa mafunzo ya viwango vya juu zaidi, na walikuwa ni wanajeshi wenye ari kubwa kabisa katika vita kuliko jeshi lolote duniani. Na jeshi la Ujerumani kipindi hicho sasa ndio lilikuwa ni jeshi imara kabisa katika dunia yetu ya leo, kwa sababu ilikuwa lina mafunzo makubwa kama nilivyosema. Lakini kufikia mwisho wa mwaka 1941, wakati jeshi la Ujerumani likielekea kuiteka Moscow, kipindi cha mvua kubwa na baridi kilianza huko Urusi, na hivyo wapiganaji wa Ujerumani wakashindwa kupigana kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa, yani walikutana na baridi kali kabisa. Kwa hiyo wanajeshi wa Ujerumani wakastaki, wakashindwa kupigana kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa hii ilipotokea basi jeshi la Urusi lilikuwa inaitwa Red Army likaanza sasa kuwapiga sasa wanajeshi wa Ujerumani na kuanza kuwashinda. Kwa hiyo kufikia tarehe 5 Disemba mwaka 1941 jeshi la Ujerumani likawa limeshindwa kabisa katika vita hivyo. Operesheni hii iliitwa Operation Barbarossa na Hitler mwenyewe akitumia jina la Mfalme Frederick Barbarossa aliyekuwa mtawala wa milki ya Roma, Roman Empire, aliyeongoza vita vya tatu vya msalaba katika karne ya 12.
Kimsingi, washauri wa kijeshi wa Hitler, wanasiasa na wachumi walimshauri Hitler asivamie Urusi, kwani hapakuwa na faida yoyote kiuchumi, kijeshi na kijamii. Pia isingekuwa rahisi walimshauri kwamba isingekuwa rahisi kuwapiga Warusi ndani ya muda mfupi. Lakini sasa Hitler alikataa ushauri huo na kuamuru tu uvamizi huo, akiwa na hakika kushinda kirahisi kama alivyoshinda katika vita vingi ikiwemo Poland na nchi zingine. Kiburi hiki kilitokana na jeshi la nchi yake kuwa imara sana na kushinda kila vita waliokuwa wakienda kupigana. Kwa hiyo Adolf Hitler akajua bana, jeshi langu mimi ni imara, kwa hiyo nitashinda tu. Lakini pia Joseph Stalin aliyekuwa mtawala wa Urusi nyakati hizo alipata habari za uvamizi huo, lakini hakuamini sana kama Hitler angemvamia, kwani tayari walikuwa walikwisha saini mkataba wa kutoshambuliana. Lakini pia Hitler alijua atashinda vita, kwani Stalin alikwisha ua viongozi waandamizi wa jeshi la nchi yake waliokuwa na uzoefu wa vita na waliokuwa wanajua mambo ya vita, kutokana na ukweli kwamba hawa wanajeshi waandamizi waliokuwa wanapinga ile mifumo ya kidikteta ya Stalin. Kwa hiyo Stalin alikuwa amekwisha waua kabisa. Kwa hiyo Hitler akajua tu kwamba kwa sababu sasa Stalin amebaki na vijana wadogo wadogo wasiojua vita, kwa hiyo alijua tu kwamba atawabomoa, lakini basi mambo hayakwenda namna hiyo kama alivyofikiri. Operesheni hii ilidumu kwa muda wa miezi 5 na siku 13 tu, na baada ya kushindwa vita hii sasa Warusi waliendelea kufuatilia jeshi la Ujerumani na washirika wake. Kwa hiyo kufikia mwaka 1945 jeshi la Urusi, yani Red Army, likafika Berlin, Ujerumani, na huo ndio ukawa mwisho kabisa wa vita kuu ya pili ya dunia. Inasadikiwa na kusimuliwa na wanahistoria kuwa operation hii iliyoitwa Barbarossa ilihusisha mauaji ya kikatili na kinyama kabisa, na hasa wanajeshi wa Ujerumani walitumia madege, magari na vifaa vya kijeshi vingi sana, na majeshi ya Axis yakiongozwa na Adolf Hitler yaliteketeza yakafanya mauaji makali sana na ya kutisha sana katika nchi ya Urusi, ingawa baadaye sasa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa basi wakawa wameshindwa tena. Kwa kifupi hii ndio haya ndio masimulizi ya operation hiyo ya Barbarossa, ambayo ilikuwa ni operation imara kabisa iliyokuwa yenye nguvu, lakini baadaye basi ikawa imeshindwa. Asanteni sana, karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa ili tuweze kujifunza zaidi. Msisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi wajifunze zaidi. Asanteni.